Chake. Wanaisraeli nao waliomba, Mungu ukasikia kilio chao. Waliomba kwa muda mrefu sana katika utumwa wa Farao, lakini Mungu ukawaokoa kwa kumtumia Musa. Musa aliomba kwa imani, bahari ya Shamu ikapasuka, wakapita katikati ya maji wana Israeli. Pia Ana aliomba, Ana baba, ukasikia kilio chake. Pia Ana aliomba, Ana aliomba kwa imani. Baba Daudi naye aliomba, ewe Mungu ukamsikia, akamuua Goliati. Goliati alikuwa ni mtu mkubwa sana, kwa mtu wa kawaida isingewezekana. Haya ndo maombi yangu, haya ndo maombi yangu. Mungu nimekuja mbele zako, Baba nisaidie. Haya ndo maombi yangu, haya ndo maombi yangu. Mungu nimekuja mbele zako, Baba nisaidie. Paulo na Sila wakiwa gerezani, nao waliomba kwa imani, milango ya gereza ikafunguka, askari wakashangaa. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walimuomba Mungu kwa imani, milango ya gereza ikafunguka, walinzi wakashangaa. Na wewe ukiomba, huduma hii itakuwa viwango vingine. Na wewe ukiomba, biashara yako itakuwa viwango vingine. Na wewe ukiomba, kazi zako zitakuwa viwango vingine. Na wewe ukiomba, familia yako itaishi kwa amani. Ninaomba kwa imani, Mungu wa mbinguni, sikia kilio changu, tenda kitu kwangu, Mungu wangu, fanya kitu kwangu, Mungu wangu, futa dharau zote, walionidharau wabaki tu wanashangaa. Wote walionishusha chini, Mungu wa mbinguni, wabaki wanashangaa. Ninapoinuliwa na wewe, kuwekwa viwango vingine, wabaki wanashangaa.